Nini ndoa nyingi zinakuwa na migogoro na hazina amani na zinavurugikaga? Kama watu wasipokuwa stable kipindi cha mwanzoni hapa, wanaweza wakavurugikana kabisa na ndoa zikashindikana, au wakaishi maisha ya tabu mpaka anazeeka. Kwa sababu moja kubwa, binti amelelewa na baba, amepewa mapenzi ya baba. So binti kwa miaka yote amesajili kwamba mwanaume anatakiwa nifanyie hivi, sawa sana vile ambavyo alikuwa anafanyiwa na nani? Na baba yake, si ndio? So binti amekuwa na ile kwamba baba yangu huwa ananifanyia hivi. Kwa hiyo yeye anaamini vile ambavyo baba yake anamfanyia ndivyo na mama yake anavyofanyiwa na baba, si ndio? So anaingia kwenye ndoa na ile kwamba baba yangu si mwanaume, si alikuwa ananifanyia hivi, nikihitaji kitu ananipa, nikija na hoja ananisikiliza, huyu naye si mwanaume, naye anifanyia kama baba yangu alivyokuwa ananifanyia. Hicho wanaume wengi tumekosea, hatuwaambii mabinti zetu kwamba ninavyokulea mimi sivyo atakavyokulea mumeo. Hatuwaambii. Mimi huko nitakuita mamangu, nitakuita njoo mamangu nieleze shida ni nini. Ukikosa mamangu kwa mumeo, usione kama amekukosea. Wewe sio mama yake, wewe ni mkewe. Hiyo ni ngumu kumeza. Hiyo ngumu kumeza. Baba Lisa kumuita Lisa mamangu ni sawa. Njoo mamangu nieleze shida ni nini. Haya, njoo mamangu. Ni kadogo kamejikwaa. Anaambiwa nieleze mamangu. Nini shida? Ah, nimejikwaa, pole. Ah, pole, nitakununulia pipi. Anajenga huko kwamba nikipata shida baba huwa anafanyaje? Ananibembeleza, ananidekeza, si ndio? Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa na ile ile, baba si wa kiume na huyu mwanaume si wa kiume. Kwa alivyonifanyia baba mbona anifanyii? Huku unaumia, unaambiwa pole, anaendelea na shughuli zake. Ah, mbona baba yangu alikuwa anaendelea na shughuli zake? Baba yangu alikuwa ananiambia, njoo mwanangu, mamangu pole. Ah, pole umeumia. Ah. Akiwa kadogo kamesajili huku, wanaume wanafanyaga hivi. Huyu mwanamke naye asiwe na akili hii kwamba mbona sijai kuona mama yangu akifanyiwa hivi na baba yangu. Hajiulize hilo swali, mbona sijai kumuona baba akimuita mama, njoo mama yangu nieleze shida nini. Binti hajiulize, mbona sijai kuona mama yangu akifanyiwa. So nimeona baba akinifanyia mimi binti yake, lakini sijai kuona baba akimfanyia mama, alafu yeye anataka akafanyiwe hivyo na nani? Na mumewe, kitu ambacho hakiwezekani. Utashangaa unamzalia wewe mwanaume mtoto, anaanza kumwambia yule mtoto, njoo mamangu, jamani, mbona babangu alikuwa ananiambiaga hivi hivi? So unapenda mtoto kuliko mimi? No, wewe ni mke, yule ni mtoto. So wewe unakuwa malkia kwa nani? Kwa baba yako. Kwa mume wako wewe sio malkia, wewe ni mke. Akamwambia ni malkia ni miezi miwili ya kwanza, subiria uone. Hapo mbele akikuona hivi anakuona kama mbona kama sio yule niliyekuwa nampenda zamani. Hiyo ni kawaida. Amen. Hiyo ni kawaida. Kwa mfano mimi ninavyowakea watu sio sawa ninavyomkea mke wangu. Na hiyo ni automatic. Yaani huduma, ninavyoongea na watu kwenye huduma, ninavyowajali watu, ukinikuta utasema wa, huyu si baba mzuri kabisa hivi jamani. Na mke wake atakuwa anafurahi sana. Nitembelee. Karibu sana. Jione. Utajionea mwenyewe. So unamwambia baba Lisa, unamdekeza sana Lisa, atakipata shida sio Lisa, ni nani? Mume wake. Kwa sababu mimi nataka juisi hii hapa. Haya, huyu si mwanaume na mume wangu si mwanaume. Nataka kwenda kusuka, sina hela. Mbona baba yangu alikuwa ananiambia hivi? Mbona baba yangu alikuwa ananiambia hivi? Kwa hiyo tena naanza kukuona wewe sio mtu mzuri. Na ndio maana mabinti wengi mapenzi yao makubwa ni kwa nani? Baba zao. Wengi, nazungumzia wale ambao wamelelewa vizuri, achilia mbali wale ambao baba walikuwa anakuja amelewa, yuko busy, una muda wote uko na mama, lazima mapenzi yatakuwa kwa mama. Lakini kama umelelewa vizuri, ile mama yangu kama Lisa anavyolelewa na babake, lazima tutasema huyu mwanaume sio mzuri, bora baba yangu. Kwa hiyo wababa, waambieni watoto wenu wa kike kwamba ninavyokulea mimi sivyo atakavyokuwa nakulea mumeo. Wewe ni mwanangu, lakini kwa mume wako utakuwa mke, mama mtarajiwa. Kwa hiyo utashuhudia haya yakifanyika kwa watoto wako wa kike wakifanywa na nani? Na mume wako. Wewe issue ya kutaka kufanyiwa kama anakufanyia ni kwangu. Kule wewe kule ni jeshi. Unapambania familia. Si ndio? Pambania familia.
Sasa wanawake nao kwa sababu yani unaenda kumwambia mamako, yani mwanaume amenifanyia hivi, mamako anakuambia hata mimi ndio hivyo, vumilia. Kwa nini? Na yeye alifanywaga vizuri na baba yake. Kwa akaja kwa mume wake kitamani kufanyiwa kama baba yake, hakufanyiwa. Kwa anakuambia tu wanaume ndivyo walivyo, sio wanaume ndivyo walivyo. Waume zenu ndivyo walivyo. Ila baba zenu sivyo walivyo. Kwa hiyo baba yako atakupetipeti, atakubembeleza, atakwambia mama yangu, mama yangu tulia. Wewe mara mwisho kuambia mama yangu na baba mtumishi ni lini? Usiseme, maana inaweza ikawa ni mwaka jana. Lakini Lisa usikute asubuhi ya leo kaambiwa mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama.